Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 6 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema waziri ataka trafiki kuweka utaratibu mzuri kuepusha foleni. Waziri ataka trafiki kuweka utaratibu mzuri kuepusha foleni. Na ajira mpya 37,616 mbioni kutangazwa. Ajira mpya 37,616 mbioni kutangazwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na WHO kufanya tathmini ya maambukizi ugonjwa wa mpox. WHO kufanya tathmini ya maambukizi ugonjwa wa mpox. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema TLS na LHRC zalani vikali madai ya binti kubakwa. Ni TLS na LHRC zalani vikali madai ya binti kubakwa, zataka wahusika wachukuliwe hatua. Askofu Mwamakula Madeleka watoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hiyo ni binti kabakwa. TLS na LHRC zalani vikali madai hayo ya binti huyo kubakwa. Lakini NEMC yaja na mkakati kugeuza taka ngumu kuwa fursa kiuchumi. NEMC yaja na mkakati kugeuza taka ngumu kuwa fursa kiuchumi. Lakini Rais Samia awapa mawaziri maagizo mazito. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan awapa mawaziri maagizo mazito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari ukurasa wa pili, Samia ataja bei mpya ya mpunga. Huyu ni Rais Samia asema ataja bei mpya ya mpunga. Lakini kelele za haki, msichana kubakwa na kundi la vijana Dar es Salaam. Kelele za haki za tawala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, ni habari kubwa kabisa ndani ya gazeti hilo. Lakini kwenye tahariri, jamii haipaswi kufumbia macho vitendo vya kinyama. Kwenye tahariri, jamii haipaswi kufumbia macho vitendo vya kinyama. Lakini kauli ya Mbowe RC Chalamila wakimuaga mama Mdee. Kauli ya Mbowe na RC Chalamila wakimuaga mama Mdee. Lakini mkanganyiko maajabu elimu hakuna kupoa. Mkanganyiko maajabu elimu hakuna kupoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari ukurasa wa pili, ni Dr. Nchimbi aitaka Wizara ya Nishati kufikisha umeme vijiji vyote nchini. Huyo ni Dr. Nchimbi aitaka Wizara ya Nishati kufikisha umeme vijiji vyote nchini. Lakini Dedi Michuzi awashukuru wanawake mapokezi ya Rais Samia Ifakara. Dedi Michuzi aishukuru wanawake mapokezi ya Rais Samia Ifakara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na habari kubwa gazeti lako la Mwanahabari ni Rais Samia akonga nyoyo wakulima Kilombero. Rais Samia akonga nyoyo wakulima Kilombero, apandisha bei ya mpunga kutoka shilingi 570 mpaka shilingi 900 kwa kilo. Atoa maagizo kwa wakala na uhifadhi wa chakula kununua kwa bei hiyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Rais Samia akonga nyoyo za wakulima Kilombero, ni kupandishwa kwa bei ya mpunga kutoka shilingi 570 mpaka shilingi 900 kwa kilo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiangazia gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ni Samia awanyoshia kidole wanasiasa. Samia awanyoshia kidole wanasiasa ni wale wanaoongozesha vijiji kwenye maeneo ya hifadhi. Ni wale wanaoanzisha vijiji kwenye maeneo ya hifadhi. Awataka madiwani na wabunge kuachana na mipango hiyo. Lakini awataka wananchi wanaodai serikali fidia baada ya kupitiwa na miradi wasubiri miradi hiyo ikamilike kwanza. Aridhia vituo 75 vya kupoza umeme nchini kujengwa kwa gharama ya shilingi trilioni 4.42. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni Samia wanyoshia kidole wanasiasa. Lakini apeleka kicheko kwa wakulima mpunga Kilombero. Huyu ni Rais Samia Suluhu apeleka kicheko kwa wakulima wa mpunga Kilombero. Lakini Mbowe Boniface Chalamila waibukia msibani kwa Mdee. Mbowe na Boniface Chalamila waibukia msibani kwa Mdee. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini bado kuna habari inayosema wanasheria ziara ya Rais Samia waendelea kutatua changamoto za wananchi Morogoro. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Wanasheria ziara ya Rais Samia waendelea kutatua changamoto za wananchi Morogoro. Lakini NEMC yasisitiza uzingatiaji tathmini athari kwa mazingira. NEMC yasisitiza uzingatiaji tathmini athari kwa mazingira. Lakini Balozi Nchimbi, Rais Samia anaifungua Kigoma. Balozi Nchimbi asema Rais Samia anaifungua Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema ziara ya Rais Samia yaacha alama iliyofutika Morogoro. Ziara ya Rais Samia yaacha alama iliyofutika Morogoro. Lakini mwalimu mbaroni akidaiwa kudhalilisha mtoto miaka 7. Mwalimu mbaroni akidaiwa kumdhalilisha mtoto miaka 7. Lakini TLS ya Rais Mwabukusi yaanza kazi kwa kishindo. TLS ya Rais Mwabukusi yaanza kazi kwa kishindo. Lakini mchungaji mzee wa kanisa wafariki ajali yahusisha basi. Mchungaji na mzee wa kanisa wafariki ajalini yahusisha basi. Lakini Rais Samia apeleka kicheko kwa wakulima wa mpunga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lenye linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema azma ya kuifungua kiuchumi Pemba imefanikishwa. Huyo ni Hemedi. Lakini Rais Samia awapa neema wakulima, aagiza NFRA kuongeza ununuzi wa mpunga, ni kupandisha bei ya mpunga kutoka 570 mpaka shilingi 900. Lakini Dr. Mwinyi kupamba maadhimisho ya vijana. Huyu ni Rais Mwinyi kupamba maadhimisho ya vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lina habari kubwa inayosema surprise inakuja. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, ni surprise inakuja, huku akionyesha Deborah Mavambo, lakini upande wa Young Africans ni Mudathir Yahya Abbas. Wanasema surprise inakuja. Simba mpya ya mshtua Gamondi. Simba mpya ya mshtua Gamondi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti bado kuna Olimpiki namba zinaongea. Ndani ya Olimpiki namba zinaongea. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo. Lakini gazeti lako la Mwanahabari lenye kwenye michezo naandika Yanga ya washukuru mashabiki kwa kuitikia wito siku ya wananchi. Yanga washukuru mashabiki kwa kuitikia wito siku ya wananchi. Lakini benchi la ufundi Simba, benchi la ufundi Simba ni watu 13. Benchi la ufundi Simba ni watu 13. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Machinga na lenyewe kwenye michezo kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Samia avunja rekodi. Ni rekodi gani? Rais Samia avunja rekodi, azipigia simu azikuzipongeza klabu ya Simba Yanga. Rais wa Kafu amwagia sifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini Chaneta watoa shukrani kwa serikali. Timu za subiri kwa hamu ratiba ya ligi kuu. Morocco timu ya ligi kuu zisaidie kuleta wachezaji bora Stars. Huyu ni Morocco wasema timu za ligi kuu zisaidie kuleta wachezaji bora Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kimataifa, beki wa zamani wa Liverpool Joel Matip huyo Leverkusen. Hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa. Beki wa zamani wa Liverpool Joel Matip huyo ndani ya Leverkusen. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti la Majira lenyewe kwenye michezo linaandika Simba Yanga zapigana vijembe kuelekea Agosti 8 kwa Mkapa. Simba Yanga zapigana vijembe kuelekea Agosti 8 kwa Mkapa. Makocha watambiana vikosi vyao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini TFF ya mkabidhi mkuu wa majeshi mipira 500. TFF ya mkabidhi mkuu wa majeshi mipira 500. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye michezo linaandika Mutale awataka Yanga Balua ahidi mabao. Mutale awataka Yanga Balua ahidi mabao.
Lakini Gamondi awavulia kofia wachezaji wapya Yanga. Gamondi awavulia kofia wachezaji wapya Yanga, asema wameelewa haraka kile anachokitaka kutoka kwao. Huyo ni Gamondi awavulia kofia wachezaji wapya Yanga, asema wameelewa haraka kile anachokitaka kutoka kwao. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo inaandika nyota Yanga wampa tabasamu Gamondi. Nyota Yanga wampa tabasamu Gamondi. ZFF kuandaa mashindano ya uchumi wa buluu. Lakini wacheza kamari ligi kuu kukiona. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.